So now when now the addiction got really high is when I discovered I can't do without it. I either have to ukisubstitute na ganja juice tulikuwa nakunywa jioni sometime, mkienda kudoza ama mkienda entertainment.
Oh.
But now when you miss the MX ndio nilianza kusikia either hallucinations, very dry mouth, ama just some abnormality in the head.
So hallucinations unaona nini?
Light headed, kuitwa usiku, unasikia tu masauti.
Oh.
So you just need to calm the nini, wache kusikia hizo masauti, and when you take inaenda.
Hauko nasikia Kenyan boy?
Masauti.
Masauti hapana.
Alafu hiyo time unajua ni ka teenager.
Akua.
Wewe ni ka teenager, so ukisikia Kenyan boy. Oh, okay.
Kitu funny, nimepelekwa kwa sister school na that's when you're experiencing the devils.
Yeah. Yeah, imagine.
Na mko wangapi hizi?
Shule?
'Cause unaongea ni kama mlikuwa squad mkiletewa.
No. Actually in school no. So Kangemi tukitoka Sunday ndio unaenda unapatana na wase wengine huko kwa barabara.
No.
Oh.
And I think pia Warui hujuana. So wanasemaga hujuana na vilemba. The rebellious ones always know each other. So
So I think ile kitu Ian anauliza ni mkiwa chuo, are you the only one in that dorm who's
Happy.
Yes, and no, but actually I used to hide it very much.
abusing drugs?
Hata nikiingia shule design nilikuwa nazibeba, because they used to check.
Oh, okay.
You'd not know because juice nilikuwa naibeba kwa nini ya Jik, so they think it's bleach. And then nini tunabeba kwa tule tu tic tac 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 tule twa menthol.
Okay. Ah.
And because there were pia kulikuwa na mababi, so they used to allow even shopping. So wakiona ni pita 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 pita.
Yeah.
So nobody ever sikuwahi introduce mtu na unless someone else was using by their own. I never had a nini in school.